Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu, ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Oh, glory to God. Hakika Mungu ametenda maajabu nasi hatuwezi kueleza. Yale anayoyatenda Mungu kwenye maisha yetu ni mambo makubwa, ni mambo mazito. Haleluya. Pendwa mtazamaji, popote ulipo, napenda nikukaribishe kwenye kipindi hiki cha Command Your Day, It Is Well. Siku ya leo hapa hapa Chomozani utakuwa nami nabii wa Mungu Joshua BM. Mungu amenipa neema kwa ajili yako asubuhi ya leo. Amenipa kibali niseme na moyo wako asubuhi ya leo. Haleluya. Basi popote ulipo, acha niombe kwa ajili ya kipindi hiki. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye anasikiliza sasa hivi na atakayesikiliza, anayetazama na atakayetazama, popote walipo. Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya maisha yao. Naomba kupitia neno hili ukaseme na maisha yao, ukaseme na mioyo yao, ukaseme na fahamu zao, ukaseme na kila kitu chao, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninakushukuru katika jina la Yesu. Amen. Pendwa mtazamaji, popote ulipo, ni wakati mwingine wa kwenda kusikia neno la uzima. Sema neno la uzima. Haleluya. So, tutasoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya 6 kuanzia mstari wa 15 na wa 16. Maandiko yanasema, hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akajibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja na hao. Amen. Sasa hii ni maandiko ambayo yanazungumza kati ya nabii wa Mungu Elisha pamoja na mtumishi wake. Siku hii walikuwa wamepumzika kama unavyopumzika wewe usiku, unalala usingizi wako vizuri nyumbani kwako, Mungu amekubariki. Sasa unaamka asubuhi, unakutana na mfanyakazi nyumbani pale, anakuambia, bwana wangu, tufanyeje? Maana nje kumejawa na jeshi la maadui, nje kumejawa na matatizo, nje kumejawa na shida kubwa, tutafanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile ambavyo unaamka asubuhi ukitazama siku yako ni kama vile imejawa na jeshi kubwa la adui wa kukuzuia usione chochote katika hiyo siku. Ni kama vile adui ametuma hofu, mashaka, wasiwasi, Mapema kabisa asubuhi, unaamka tu asubuhi, ukitazama umejawa na hofu. Unasema hii siku naona kabisa hamna kitu chochote cha maana katika hii siku. Imeanza kama ilivyoanza jana, nimepigiwa simu mbaya, nimefanyiwa hivi, maana taarifa zinazokuja hazileti faida. Bwana asifiwe sana. Mtu wa Mungu akamwambia mfanyakazi wake ambaye anaitwa Gehazi, akamwambia usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachotufanya watu wengi sana tushindwe kufikia kile kitu Mungu amekusudia kwenye maisha yetu ni kuogopa. Haleluya. Ndiyo maana Mungu amekemea sana swala zima la kuogopa katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu kuogopa ama hofu ndiyo ambayo inamfanya shetani aweze kufanya na kutimiza mambo yake kinyume na maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachompa nguvu adui aweze kupambana na wewe, aweze kukuangamiza, aweze kushindana na kazi yako, aweze kushindana na biashara yako, aweze kushindana na hali unayopitia, ni kwa sababu kabla aje kwako anatengeneza kitu kinachoitwa hofu. Hofu inapoingia ndani ya moyo, woga unatawala. Hofu inapoingia ndani ya roho yako, ujasiri unaondoka. Hofu inapotawala ufahamu wako, hata kama ulikuwa unawaza vizuri, unaanza kuwaza tofauti na vile ambavyo ulipaswa kuwaza kwa sababu ya hofu. Lakini pia hofu itakufanya uwe na maamuzi ambayo sio sahihi kwenye maisha yako. Hofu itatengeneza maamuzi ambayo yatakufanya wewe ufike sehemu upoteze mwelekeo wa kile ambacho utakiwa ukifanya. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu akamwambia, amini, nabii wa Bwana akamwambia mfanyakazi wake, akamwambia usiogope, usijaribu hata kuogopa. Inawezekana umeona kweli ni jeshi kubwa, inawezekana umeona katika hali ya kawaida mazingira ni magumu, inawezekana kila anachosema mfanyabiashara mwenzako ni kwamba biashara ni ngumu. Inawezekana kule kazini kweli hakuna maelewano. Inawezekana kabisa kila mtu haoni kama unavyoona wewe. Bwana asifiwe sana. Lakini unachotakiwa kufanya ni kuto kuogopa hali unayokumbana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unapoamka asubuhi, kitu cha kwanza unatakiwa ujue na kufahamu ya kuwa wewe umeumbwa katika hali ya mfano na sura ya Mungu. Hali na mfano wa sura ya Mungu ni nini? Ni kwamba Mungu ni mtawala. Mungu ni Mungu mwenye nguvu za kufanya kila kitu. Mungu ni Mungu mwenye mamlaka. Maanake kama nimeumbwa katika sura na mfano wa Mungu, maanake nina asilimia ya nguvu na ujasiri, nina asilimia ya utawala kwenye maisha yangu. Glory to God. Ambao huo lazima nitambue na nijue. Na nikijua hilo sitakiwi kuogopa. Lazima niishi katika kile ambacho Mungu amesema mimi ndicho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nabii anamwambia usiogope, usiogope, maana hawa unaowaona hawa sio wengi kama ambao hujawaona wako pamoja nawe. Oh, glory to God. Biblia inasema tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Glory to God. Tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi ambao wako pamoja nasi. Glory to God. Biblia inasemaje? Anasema ya kwamba aliyeko ndani yangu ni mkuu kuliko aliyeko duniani. Bwana asifiwe sana. Manake Mungu akupae kushinda na zaidi ya kushinda ni mkuu kuliko vitisho na hofu na mashaka yaliyopo duniani. Glory to God. Mungu akupae kuvuka na kupambana, ana uwezo wa kukusustain katika hiyo vita na ukatoka mshindi katika jina la Yesu Kristo. Lakini ili Mungu aweze kukusustain, aweze kukushikilia, aweze kwenda pamoja na wewe, ni lazima uondoe hofu kwenye maisha yako, uitenge mbali nawe. Glory To God. Ndio maana kwenye kitabu cha Timotheo wa pili 1:7 maandiko yanasema ya kwamba Mungu hakutupa roho ya woga bali roho ya nguvu, roho ya upendo na roho ya moyo wa kiasi. Maana yake ni nini? Mungu alipokuumba wewe hajakuumba na hofu na mashaka, hajakuumba na wasiwasi. Mungu amekuumba na roho ya ujasiri. Mungu amekuumba na roho ya nguvu katika maisha yako. Maana hutakiwi kuogopa. Unatakiwa kujua ya kuwa wewe na hofu ni vitu viwili tofauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akamwambia usiogope, walio pamoja nasi ni wengi. Bwana asifiwe sana. Mungu aliye pamoja na wewe ni Mungu wa vingi. Glory to God. Mungu aliye pamoja na wewe ni Mungu ana uwezo wa kutengeneza njia pasipokuwa na njia. Mungu aliye pamoja na wewe ana uwezo wa kusababisha vitu vitokee hata kama mazingira yanasema havitakiwi kutokea. Hata kama mwezi unasema ni mgumu, Mungu ana uwezo wa kusababisha kwako ukawa mwepesi. Unachotakiwa kufanya, usiogope, mwamini Mungu. Nami nakuombea katika jina la Yesu. Bwana Yesu, achilia roho ya ujasiri katika maisha ya watoto wako, wajue na kufahamu ya kuwa Mungu unenapo, unanena ukiwa umemaanisha ya kwamba umenena, na hakuna kinachoweza kupinga wala kuzuia neno lako. Ninaomba neema ya ujasiri ikambatane na watoto wako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asante Roho Mtakatifu, ninatabiri kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Wape nguvu ya kushinda dhambi na mauti katika jina la Yesu Kristo. Nami ninatamka sasa ile roho ya hofu, roho ya woga, roho ya mashaka, achia nafsi, achia ufahamu, achia mwili katika jina la Yesu, achia roho katika jina la Yesu. Ninakuvunja na kukuharibu ewe roho ya woga na mashaka, hauna mamlaka ndani ya mama huyu, ndani ya baba huyu, ndani ya kijana huyu, ndani ya binti huyu. Achia afya yake, achia kazi yake, achia biashara yake kwa jina la Yesu Kristo. Achia ndoa yake, achia familia yake katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninakushukuru maana umetenda jambo jipya katika maisha ya watoto wako. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Ulikuwa nami siku ya leo, Nabii wa Mungu Joshua BM. Kwa mawasiliano zaidi 0678422984, 0678422984. Kwenye mitandao ya kijamii ukiandika Joshua BM unakuwa tayari umenipata, na kutokea hapo utabarikiwa na tutazidi kuwasiliana. Katika jina la Yesu Kristo umebarikiwa na siku yako ifanikiwe. Katika kipindi hiki cha Command Your Day, na kutakia siku njema. Barikiwa sana. Amen.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.